Kumbe ndo maana watu bwana washaanza kurecall na kuanza kurudisha nyuma mafaili. Kwa nini Diamond alijiamini kusema kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani? Yani kumbe kuna mwamba anayeinvest, yani kuna mwamba anayewekeza kwa Diamond Platnumz, si mwingine ni P Diddy. Yani hiyo imekuwa ni sehemu kubwa ya nukuu ya mashabiki wengi kutaka kulijadili hilo swala na hili sakata, tena skendo ambayo inamhusu sasa hivi Diamond kuweza kufanyia kitendo cha ukatili na P Diddy, yani kugeuzwa kama mume wa sehemu kubwa kwa P Diddy, yani Diamond akionekana kama mwanamke, lakini pia P Diddy akiwa kama mwanaume wake. Kwa hiyo yani kile kitendo cha P Diddy kuweza kumfanyia kitendo cha kumlawiti Diamond alafu pia kumpa pesa, hapa ndo panatengeneza changamoto, na hapa ndo maana inakuja ile kauli kwamba Diamond amepata nguvu wapi ya kusema kwamba yeye anataka kuwa tajiri namba moja duniani. Tukiangalia rekodi, P Diddy bwana amekuwa ni tajiri sana kwa wasanii wa Marekani na anaingia katika ile top 3 ya wasanii wakubwa ambao wana pesa, wana mkwanja na wana mambo mengi sana ambayo anaingizia pesa. Sasa kwa nini Diamond na yeye ifikie hatua anajiamini? Kwa hiyo watu wanaanza kuconnect vitu na kuonekana kwamba P Diddy kumbe alikuwa anatia hela, lakini pia alikuwa anatia na vitu vingine. Na hili sakata bwana, tunataka Diamond kaka yetu atujibu yeye mwenyewe, kilitokea nini, ilikuwaje na kwa nini na mchongo gani ambao Diamond yeye aliusanukia, na watu wanataka kujua Diamond alipata ujasiri upi wa kwenda nyumbani kwa P Diddy wakati stori zake anazijua, lakini pia anajua pia maisha ya P Diddy na skendo zake ambazo zimekuwa zikimuhusu sana kwa nchi ya Marekani. Hapa bwana kuna utata na watu wanataka kujua. Mange Kimambi pia ameendelea kupigilia misumari kwamba Diamond bwana kashaliwa huyo, ukiona manyoya basi ujue kashaliwa, hakuna cha kusi.